Wewe ndio kidume sana kutembea na wake za watu, si ndio eh?
Ndio.
Hapana brother, vipi? Huyu si ni mke wa mtu? Sasa leo ngoja tukufundishe kwamba mke wa mtu sumu na achezewe hata kidogo.
Subiri, jieleze.
Subirini.
Subiri, jieleze.
Oa Nasiri tulia, Nasiri tulia, huko kupotezea muda mara ngapi? Eh?
Sikiliza wewe, ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ile siku zile uling'ang'ania kuchukua namba mke wangu ulikuwa unataka kumtongoza, si ndio?
Hapana brother, siko na nia hiyo.
Una nia gani? Kwa nini umuita huku? Kwa nini unampigia simu usiku?
Mbuta tu huyo.
Tulieni basi nijieleze. Mnakaza kunikanda tu, alafu mimi nitajielezaje sasa kiwa mnanikanda?
Kwani tumekukuta na kidhibitisho?
Basi ningeacha kwanza tukamsikiliza kwa sababu mume wangu mimi pia sijui kanitia nini.
Jamani sasa hivi.
Ongea, ongea, ongea.
Uko na shida, hebu ongea tunataka kumwambia, ongea naye hapa.
Brother, sikiliza nikwambie kitu. Mnakumbuka mlikuja ofisini kwangu.
Ni wanandoa?
Ndio.
Okay. Na huyo mzee mliokuja naye hapo mzazi wenu?
Ndio.
Sawa sawa. Nimefurahi kwanza kuwaona nyote wawili, maana swala la uzazi si la mtu mmoja. Mara nyingi sana wanaume tunapenda kuwasukumizia kina mama hasa kwenye masuala ya kwa wao ndo hawashiki ujauzito, lakini swala la uzazi ni la watu wawili. Sawa. Na pia kwenye swala la dada hapa, ana matatizo kwenye upande wa uzazi, lakini sio tatizo ambalo haliwezi kutibika. Sisi kama Green Herbal Clinic, matatizo kwetu ni madogo na yanapona. Kubwa tu afuate utaratibu wa dawa na maelekezo ambayo nitampa.
Samahani dokta. Kwa naweza nikatibia na nikapona ile tatizo langu?
Bila shaka kuna wenzao wamekuja na matatizo zaidi ya hayo, na hapa tumesuluhisha shida zao. Sawa.
Bwana Dokta, shukrani kwa msaada wako. Sisi tumesikia yote ambayo umetuambia, lakini tulikuwa tunaomba utupe muda tuende tukajipange vizuri ili tuweze kurejea hapa rasmi kwa ajili.
Okay. Sasa kabla mjaondoka, kuna maelekezo hapa kufuata ili mpitie hapo. Utapitia hapo reception, mtoe karatasi, watawapatia dawa za kwanza za kupunguza maumivu. Bila shaka unasikia sikia maumivu kwenye upande wa swala la uzazi, kwa hiyo hata kwenye sexual inakuwa changamoto.
Kabla siku moja kuja ofisini kwangu, yule mzee wenu alinipa maelekezo kabla ya nyie kuja kwamba mtakuja ofisini kwangu, na kabla mjakuja alitaka kwamba nikija nizungumze kwamba huyu ndo ana matatizo, lakini haikuwa hivyo, bali huyu mwanamke ni mzima kabisa, hana matatizo yote, afya ya uzazi. Niliomba namba ya simu ili niweze kuja kumweleza kwa wakati mwingine, na iliniwia ugumu kwa sababu kwa imani yangu mimi kama daktari nalinda heshima ya kazi yangu, nikaona sio vyema nibaki nalo, kwa sababu unaona kama kuna mtu anaonewa ndani ya mikono yangu na mimi kazi yangu haikuruhusu kufanya hicho kitendo. Nikaomba nikutane naye hapa nije nimueleze ukweli wote, na leo nimekutana naye bahati mbaya na nyinyi mkajitokeza. Nimeshindwa kujieleza kwa haraka kwa sababu mlikimbilia kunikanda. Ni hayo tu. Ila wakati mwingine sio kila mtu anayekaa na mke wa mtu basi anamtongoza tu au anamhitaji kimapenzi. Sio hivyo. Inabidi mmoja kwanza ajieleze, akishinda kujieleza ndio mumkande. Sio kwa namna hiyo bwana.
Lakini baba, kwa nini umeamua kuwafanya haya yote? Hivyo kweli ni mzazi mwenye huruma na mwanao? Au kwa sababu kukanyaga leba ndio maana unachukulia mambo rahisi rahisi? Unanifanya niamini kuwa mama ndio mzazi pekee mwenye huruma na mwanawe. Na ndio maana hata jogoo akitia mimba anamwacha mtetea vifaranga vyake ahangaike.
Wewe hujui mwanangu, unaweza kumuondoa kuku na vifaranga vyake visiwe na mwewe akakudonoa, lakini wewe nia yako sio mbaya, ni kuvinusuru vile vifaranga. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mimi nimefanya hivyo kwa kukunusuru wewe, nimekufichia aibu kwa yule mwanamke, kwa sababu hawa hawaaminiki baba. Leo unaye, kesho hauko naye. Je, siri zako zitaenea mwanangu? Kwa wewe ni jogoo la plastiki. Namaanisha wewe mwanangu una matatizo.
Ina maana nataka uniambie mimi mbegu zangu hazina uwezo wa kuzalisha? Sasa kwa nini hukuyasema haya tangu zamani? Huenda tungeshapata suluhisho baba.
Kila kitu kina muda wake, hata hili muda wake umefika, ndio maana ukaligundua. Japo wewe unaliona ni geni, lakini leo ninakupa siri usiyoijua.
Ni siri gani hiyo ambao uliacha kuniambia tangu zamani uje uniambie leo?
Mnajua ninyi mlipozaliwa ilitakiwa mfanyie tambiko, lakini mama yenu alikataa kwa vile yeye ni kabila jingine. Imebidi awaondoe pale kijijini mlipozaliwa awapeleke kwao. Kiufupi alikataa utaratibu wetu, ndiyo ikatoka hukumu huku nyinyi muuliwe. Na mimi sikutaka kuwapoteza wanangu, nikaona bora muishi hivi kuliko kufa. Kukosa mila na desturi, ikabidi nyinyi mkose kizazi.
Sawa, lakini kwa nini umeruhusu haya yote yatokee? Ungetengeneza haya tangu hapo awali, huenda asingefikia hivi. Sasa unafikiri mimi naika wapi uso wangu? Wenzangu wananiona mimi sniper, kumbe mimi bunduki yangu ni ya bandia.
Usiseme hivyo mwanangu, hata mimi baba yako ninaumia sana kuhusu jambo hilo, na nimejitahidi kufanya kila njia, lakini wapi. Nisameheni tu wanangu.
Mume wangu, takiwa ulale sasa. Hupaswi kulia sana. Tunachotakiwa kufanya, tukae tujue namna gani tunaweza kutatua.
Unafikiri hiyo nguvu ya kulala mimi naipata wapi? Wakati kichwa changu kimejaa na hisia mawazo kuliko hata usingizi wenyewe. Hili ni donda lisilokuwa na tiba. Tutahangaika kila namna ya kutafuta kila aina ya dawa, lakini mwisho wake litaoza.
Hupaswi kukata tamaa mume wangu. Mimi niko bega kwa bega na wewe, na imani iko siku utaitwa baba.
Fadhila, mbona unampa moyo mgonjwa ambaye tayari ameshamuona malaika wa mauti? Haina haja ya kusumbua. Hebu kumbuka kipindi ambacho tunahisi tatizo lilikuwa nalo wewe. Je, kuna sehemu ambayo tulipata suluhisho?
Hapana mume wangu, ni kwa sababu kokote tulikokuwa tunakwenda nilikuwa natizama tu mimi, wewe wala ulikuwa ushughulikiwi.
Sawa, ila mimi nina asilimia chache sana za ushindi katika hili.
2000 inanitosha nini? Sijakula embe, sijakula miguu ya kuku, sijakula udongo. Eti 2000? Hapana baba, hainitoshi.
Inavyoonekana mtoto atakuja kuniua huyu. Alafu bila shaka atakuwa ni wa kiume huyu. Na kama ni wa kiume nitamuita baba yangu mzee Kenzo huyu.
Ndugu yangu, wazo la kusema turudi kwa yule dokta ni uongo. Kwa namna ulivyonielezea kuhusu baba yako, inaonekana kabisa ni mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nakushauri ndugu yangu, ikiwezekana nenda kaongea na mzee, kaa naye chini, ikiwezekana mrudi kijijini kwenu, kaiombe misamaha mizimu ili mifungulie tena. Au unaonaje?
Mimi mpaka sasa hivi bado sijajua njia ipi ni sahihi, ya kushoto kwangu au ya kulia kwangu. Lakini isitoshe mimi naumizwa na mambo mengi sana. Kumbe inawezekana hata ile mimba ya Kidawa sio ya kwangu. Swali linakuja, kama sio kwangu itakuwa ni ya nani? Kwa nini ametumia gharama zangu nyingi sana? Alikuwa akinitesa saa 7 za usiku, anatuma wa chips, mara udongo, mara nini.
Ndugu yangu, najua ile siku ulikuwa unanielezea kuhusu ile demu, mimi nilistaajabu. Kwa sababu ile demu tunamjua vizuri tu, hajatulia ile mbaya. Yaani pale umeongea kwa sababu una furaha, sikutaka tu kukata furaha yako. Lakini mimi na uhakika pia 100% sio mimba kwako, kwa sababu pale kuna mwamba mmoja namjua hivi ni cameraman, anaitwa Zungu. Ndio ambaye analea ile mimba. Umenisoma eh? Demu hajatulia ile mbaya, namjua very well.
Changamoto ni kwamba unajua ule aliniaminisha kwa 100%. Mimi nilikuwa nalala kwake sometime mpaka ikana jiachia yani.
Gharama mbona zinaweza kurudi? Yaani kwa dharau hizo alizozifanya, mimi mwenyewe pia nakuhakikishia pia zinaweza kurudi. Ila mwanangu niachie mimi. Zile tunazipata zote. Unanisoma?
Shoga yangu, pole sana, ila siku zote dua ya mnyonge hairudi tupu. Ila wewe unaamua shoga yangu, mateso yote aliyokuwa anakufanyia, ingekuwa mimi nishaondoka na matusi juu.
Hapana, moyo wangu mimi haupo hivyo. Haijalishi ni mangapi amenikosea, ila bado nitaendelea kumpa heshima kama mume wangu.
Wewe wachekesha sana. Yeye siku zote alishindwa kukusaidia, leo hii wewe ndio unahangaika.
Kikubwa nahitaji nimsaidie apone. Yule ni mume wangu Asha. Tatizo lake ni tatizo langu. Acha kumsema vibaya na kunipa akili za matope. Kama unataka kunisaidia niambie.
Ngoja nikupe namba ya yule mkaka aliyomsaidia Belham kipindi kile alipopata majanga kazini.
Haya, nitajie namba shoga yangu.
0658.
Mume wangu, bado sijakata tamaa, naendelea kupambana kama nilivyokuahidi. Leo nimeongea na rafiki yangu Asha, kuna namba amenipa mtaalamu ili tupate suluhisho. Na japo ni mbali lakini itabidi twende.
Hivi bado unaendelea tena kuamini hao watu eh? Ukumbuke ni kitu gani mara ya mwisho kimetutokea? Hebu achana na hayo mambo bwana. Kama hakuna njia nyingine ya suluhisho basi.
Niamini mume wangu, kupotea njia ndo kujua njia, na mtafutaji siku zote achoki. Sasa unachoka juu ya mnazi, si utaanguka?
Mimi siendi popote.
Yaani ukifanya hivyo unaninyong'onyeza mume wangu. Kumbuka ni mtihani Mungu ametupa, mlani shetani tuvuke majaribu.
Ingependeza sana kama ungekuwa muelewa. Mimi sitaki tena mambo ya waganga.
Wifi, usiwe mnyonge kiasi hicho. Hakuna jambo gumu mbele ya jitihada. Na mimi nipo tayari kuwasaidia juu hili jambo. Kuna rafiki yangu namfahamu, anajua mtu ambaye anatibu matatizo kama haya kwenu, na ameshapeleka watu wengi wenye matatizo kama amefanikiwa.
Wifi, sidhani kama kuna suluhisho juu ya tatizo letu.
Usikate tamaa wifi, bado ni mapema mno. Yaani kama ni jua ndo kwanza la saa 6. Hata mimi sikukata tamaa haraka wifi yangu. Na maneno anatakiwa ongee baada ya kuwa ushahangaika sana. Mimi mwenyewe nimeona alivyokuwa nahangaika wifi yangu.
Hivi unadhani huko nakofikiria kwamba twende, nadhani kwamba kuna msaada.
Ndiyo.
Sawa, ila mimi sina imani, sina imani kabisa. Ila tutaenda, ila tu yote ni kwa sababu ya wewe hapa.
Sawa. Ila ningeomba ongee na kakaako, maana naye nimemlazimisha twende huko, alikataa kata kata.
Sijafifia yangu, mimi nitajaribu kuongea naye, lakini hiyo sehemu ni wa
Nimeelekeza kuna kijiji kinaitwa Kimondo, ndipo anapopatikana huyo mtu. Na hata hivyo ingependeza tungeenda mapema ili tukawahi kurudi. Sawa na jefi?
Basi sawa, wifi yangu, nashukuru sana kwa kunijali, nashukuru.
Sijali wifi yangu.
Da, naelekea shemeji anajitahidi sana kupambana kuhusu hili swala. Na mimi mwenyewe binafsi naunga mkono hilo wazo lake. Hebu nendeni mkajaribu, huenda Mungu kapanga kumfungulia kupitia njia hiyo.
Ujue shida nini kaka? Mimi sina imani kabisa na hawa waganga. Sijawahi kutokea kuwaamini hata siku moja.
Tatizo sio kuwa na imani nao, tatizo kwamba wewe upate faraja. Kwa sababu hiki ni kilio chako cha muda mrefu. Na isitoshe, siku hizo juu umepoteza ufanisi kabisa wa kazi. Yaani kijikazi kidogo tu hiki cha kuweka vile kabati. Mpaka leo iko hivi. Jana mwenye kabati yake yule bi mkubwa akaja akaarapu ile mbaya. Kiasi kwamba mimi nimemdanganya danganya tu kumzugazuga kwamba unaumwa. Alafu sasa usichokijua yule mama mumewe ni poti. Yake mfikisha mumewe swala alafu akituletea uzee hapa fikiri patakalika. Fanya hivyo ndugu yangu, huenda Mungu ndo atakufungulia kwa njia hiyo.
Nitajaribu kufuata ushauri wako, lakini sina imani kubwa sana juu ya hilo.
Sio mbaya, wewe jaribu tu. Huenda Mungu ndo kaamua upate kupitia njia hiyo. Unajua Mungu naye ana makusudi yake. Basi poa, tufanye kazi kaka.
We dada, vipi? Mbona vikumbo tena?
Kiona konda anagonga mlango, ujue lengo lake basi nisimame. Kuna abiria anatakiwa kushuka au kupanda. Alafu vishindo vyote vile ukajua mwembe dodo. Ukisikia puu unaweza ukasema bonge la embe limedondoka, kumbe kidakwa.
Dada, nakuheshimu, sitaki ugomvi na wewe.
Che! Ambaye leo unaniheshimu na hutaki vita na mimi. Kumbe ushajijua ni Ukraine. Unamchokoza nini Mrusi? Alafu wewe ukiwa na mashoga zako unajifanya na mdomo sana. Sasa nimekupiga kikumbo kusudi ili nione hiyo mitambo yako ya nyuklia. Sasa nakupa onyo. Siku nyingine ukiniona, fyata mdomo wako. Na umeza watu kaa nao mbali. Hili ni bango la jeshi, halina maandishi mengi.
Ah, baba yuko wapi?
Baba kaniaga sasa hivi enda zake msikitini.
Lakini si umeshamwambia kuhusiana na ile safari tunayotarajia kwenda kesho?
Hapana kaka, mimi sijamwambia chochote. Kwanza mimi naona haina haja kaka, tuliache tulipite.
Kwa nini?
Mimi naona tusimwambie chochote huyu mzee. Mimi naona haya mambo tuyafuatilie wenyewe. Eh? Kwa sababu tushamshirikisha sana. Vitu vingine atakuwa tuviache kaka vipite. Eh? Mpaka pale wenyewe tutakapopata ufumbuzi sasa ndio tutamwambia.
Ah, ni sawa. Lakini huoni kama italeta madhara endapo atagundua kama sisi tumefanya jambo bila kumshirikisha yeye? Maana yeye ndo ni mtu ambaye anatusimamia majambo yetu, hususan mimi. Alikuwa akiniambia nenda hospitali fulani, nenda sehemu fulani. Sasa akiligundua hili unafikiri itakuwa imekaaje?
Kaka, sawa, huyu ni baba yetu. Sawa, sikatai. Lakini Atakuwa kuna mambo mengine tufanye wenyewe kaka, eh? Angalia tangu tumeanza kumshirikisha hivi vitu hakuna hata kilichoendelea hata kimoja. Na simaanishi kwamba ni kikwazo kwetu, ni changamoto kwetu, hapana, yule ni baba yetu. Lakini kaka, pengine upepo wake hauhitaji mafanikio.
Sawa, ila sijaona kama itakuwa ni sahihi tunachokifanya. Basi wewe jiandae kesho mapema ili tuwahi huko, tuwahi kurudi. Mimi ngoja nikapumzike basi.
Sawa kaka. Haya kaka.
Lakini haya yote wewe ndio unayataka. Hebu fikiria tumetoka nyumbani saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1. Tumekaa tu hapa tunamsubiri mtu ambaye hatujui anarudi saa ngapi wala anaingia muda gani. Mimi ndo maana safari zako za kijinga sizipendi sana.
Yangu. Mbona kata tamaa haraka hivi? Kumbuka sisi ni wahitaji, lazima tuwe na subra. Samahani dada. Eti huyo mtaalamu anarudi muda gani?
Mida yake ndio hii, achelewi kurudi.
Hata maji yanapita. Juatoka, juatoka. Yaani kibangili changu kimenidondoka. Juatoka. Shem.
Be, salama za utokako.
Sasa hivi. Ah, vipi?
Shem, kuna wageni wako hapa
Nimewaona ni wa kike au wa kiume?
wote wawili.
Alafu huyo ndo ananipigia sana, tunawasiliana.
Hapana, ni mimi hapa.
Ah, ndio mama. Ah, njoo ndani nitigie. Watoka, watoka.
Hivyo uko serious kweli wewe? Yaani tumetoka huko tunakuja kwa mtaalamu, huyu ndo mtaalamu. Si mlevi huyu.
Hata mimi simjui mume wangu.
Piteni ndani.
Nimepewa tu namba.
Hamna, huyo ni pombe tu, ila ni mtibabu mzuri tu.
Mume wangu.
Hamna, hamna, hamna Shem, ni mtaalamu sana tu, ni mtaalamu sana, na kuna jaa watu wengi tu hapa anatibiwa na anafanikiwa.
Mtaalamu.
Haja moja.
Ndio mume wangu.